Hello guys, we are back. Asanteni sana wenye wali subscribe na wenye wali view pia. Sasa leo tunataka kuongea kuhusu hii baridi ya Nairobi jameni. Hii baridi si vizuri. Mimi nilikuwa nataka tu kama kuna dem anaweza jitokezea akuje tu mahali niko please. Hii baridi ikiisha unaweza rudi tu. Hata usiku silalangi, usiku silalangi, blanketi ni baridi, kila kitu. Ai, aki mi sisikii poa bwana, ama wewe unaiona aje?
Hii baridi inataka tu, hata sio inataka tu sponsor. Mi nataka sponsor, kama wewe ni sponsor nitafute tu. Namba yangu iko hapo, tafuta tu, utapata tu. Sasa dem, unajua dem atakuja na atarudi. Sasa sponsor, unajua sponsor atakufanyia venye unataka bwana.
Unajua sponsor naye anakuanga na watu wengi.
Hata kama watu wengi si anakufanyia venye unataka, ukimaliza anakulipa. Unajua hii Nairobi huwezi ishi bila pesa.
Najua hivyo, lakini siku yenye utamhitaji hautampata.
Yeah. Sasa hata kama umemkosa si hata unamwambia tuma tu hata 10K. Unajua ukipata 10K hapa Nairobi umelipa rent.
Kwa hiyo nayo ni ukweli.
Na rent ndio kitu muhimu.
Haki. Sasa hiyo ndio kitu yenye tulikuwa tunaongea leo. Please, please. Mi hiyo ndio nataka. Alafu mimi ukikuja kwangu si tunakaa tu. Unajua kitu chenye imekuleta. Sister, wewe kuja tukae please.
Bwana, hiyo kitu imenikumbusha story nyingine hapa bwana. Mi nilikuwa nadhani ukikuja Nairobi msichana atakutongoza.
Kwani
Kwani lazima uende kwao uwatafute?
si ni lazima?
Mi nilisikia ukikuja hapa hata sponsor atakuja kwako kukutafuta.
Sidhani. Mi najua kitu. Unaona sponsor wako na watu wengi. Ukienda huku mpaka mtafute ndio mlete kwa nyumba yako.
By the way, wacha nikuambie kitu bro. Unajua hapa Nairobi, unajua hii dunia ni kubwa bwana, na watu wanafanana. Sa we umewahi kutana na wewe kweli?
Hapana.
Hujawahi kutana? Mi nilikutana na mimi huko Komongo, huko Komongo huko.
Wapi? Wewe unadanganya wewe.
Mi nilikutana na mimi nikiendesha Mercedes Benz hadi nikaambia huyo jamaa, huwezi kuwa mimi, huwezi kuwa mimi.
Huwezi kuwa wewe, huwezi kuwa yeye kwa nini?
Nilijam na yeye, siwezi kuwa yeye sababu najua hata Ruto alikuwa aza akaazo sahii ana V8, naona ana ndege, vitu kama hiyo. Sasa mi pia nataka kuhustle kwanza ndio niendeshe hiyo Mercedes Benz. Haizi niambia nakuwa yeye na niko na Mercedes Benz sahii. Mi nimekutana na mimi nilikuwa tajiri bwana, hadi nikatamani, nikasema hapana, siwezi kuwa hivyo. Nikabadilika.
Yaani wewe unataka upande tu juu hivi.
Unapanda polepole. Lakini ule mtu alikuwa ananiambia ati mi tayari niko na Mercedes Benz at once. How can that be possible?
Lakini hiyo nayo haiwezekani. Ni vile namuona tu yeye ako mahali anapatanga pesa. Ama unaonaje? Ako na sponsor.
Bwana sponsor nataka tu. Sponsor mwenye amesubscribe hii kitu nitafute. Subscribe hii kitu, like, comment and share na unitafute sponsor.
Yeah.
Mi sitakuleta down, bora tu unipee 10K, kitu ka 10K hivyo, hapo ndo tunaweza ongelea.
Na tutashukuru.
Na unajua siku hizi madems sijui wanaganga aje. Unajua ile kitu, ile tabia mbaya watu wanafanya.
Gani hiyo?
Ile tabia mbaya, unaleta dem kwa nyumba unafanya tabia mbaya. Hiyo kitu unajua wewe unachukua tu 25% na wewe ndio unafanya hiyo kazi, na wao wanachukua 75%, bado wanataka uwalipe.
Lakini unatumia nguvu.
Mimi hiyo ni ujinga sifanyi. Mimi nakumalizia na kuambia unilipe, kama hutaki unatoka unaenda. Hiyo mambo ya kuwalipa mimi sitafanya.
Na kama amekuambia atalipa baadaye utamfanya aje?
Kulipa baadaye, bora atumie account namba yangu alipe.
Ah.
Ni sawa.
Ukitumia akaunti namba yangu kulipa, hiyo ni sawa, lakini ile mambo ya ati mimi na nalipa, hapana.
Sawa.
Maboys, wacha niwaambie, dem akiingia box yako, acha kutumana fare. Na ukitumana fare na akule, tuma shilingi 1 kwa namba ya mamake. Alafu mamake atakupigia akikuuliza, kwa nini unanitumia shilingi 1? Unamwambia nilikuwa natamani kutumia pesa mingi sana, lakini mtoto wako amezichukua zote. Sasa nimebaki na 1 bob na nitakutumia. Full stop. Kitu rahisi.
Asanteni sana wenye watawatch video. Let's meet next time.
Anyway, thanks for watching. This is Caleb.
And I'm Paul.
Exactly.
Bye bye.
Karibu next time.